Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what I hear. What I hear. Nakuona unakata. Be careful sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker. Mina majina mapya. Kila moja amenipa. Wananitaki pusa. Wo paswa kichwa. Alikiba ni mwanamuziki wa Bongo Fleva na watoto watatu. Mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne kwa mama, lakini babangu kuna watoto wengi sana. Na vile vile naelekea kuwa na miaka 31 hivi karibuni, na ni raia wa Tanzania. Napenda sana kucheza mpira na kuimba. Kuimba ni kazi yangu. I believe mimi ni humble. Sipendi ujinga lakini.
Nakono nakata. Be careful sister.
Kiukweli sina mawasiliano na Mange Kimambi na wala sikumpa kazi yoyote. Ni fan kama fans wengine. Kwa sababu nyimbo pia hata ukiangalia kuna waheshimiwa vile vile. Sikuweza hata kuwasiliana nao, wengine hata sina namba zao, lakini waliweza kuonyesha hisia zao kwa jinsi gani wamefurahishwa na nyimbo. Kwa hivyo ni uzuri tu wa nyimbo ndio umefanya. Unajua ubongo wako ukiwa active utaweza kufikiria vitu vya msingi. Achana na watu ambao wanaimba ujinga, ni kwa sababu tu ya talent. Lakini elimu ni muhimu sana katika kila kitu. Alifikiria nini kuimba hivi? Alifikiria nini kusema hivi? Unamimpress. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Elimu ni muhimu sana sana. Inasaidia sana hata kukuza mziki wako. Believe, mziki unahitaji kufocus katika kile kitu ambacho unahisi kama unaweza kufanya. Kama unafanya mziki basi focus. Na unatakiwa uchunguze kwamba watu wanapenda style gani ya mziki safari hii, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, mziki una season. Unaelewa? Jua watu wanapenda nini mziki. Kama unakuwa na moyo mdogo basi utakuwa hauna nia, lakini kama una nia utakaza moyo. Kwa upande wangu unamaanisha charity, sio? Charity huwa inafanywa. Charity huwa inafanywa, lakini dini yangu hairuhusu kuonyesha. Yeah, na wala siwezi kukuambia kama nafanya au sifanyi. Ila wache waonyeshe wanaotaka kuonyesha. Lakini ni vizuri pia kuonyesha ili kuencourage wengine. Ya mimi binafsi siwezi kukuambia. Hata nyumba unaokaa jirani yake ulize. Vitu hivyo vipo. Watu na watoto wa nje wengi sana. Kwa hiyo ni tatizo la kitaifa.